Kumkana Manara, huwezi kumkana ikiwa Manara ni mkane mimi, sio wao. Wao hawezi kumkana kwa sababu Manara ni mkane mimi, sio wamkane wao.
Manara we Yanga ina wenyewe. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunazungumza mengi, lakini Yanga ina katiba yake, ina wakongwe wake, ina wenyewe. Sasa kwa hichi ambacho kinatokea, wengi wao kusema Manara pengine sio mwenzao, Manara ni mwenzao, mara usiende uwanjani, nitakuja na nitavaa jezi nione kama kuna mtu yoyote atanifanya kitu chochote. Labda hili wanasema kuna wakati utu uzima ni hazina, eh? Utu uzima ni dawa. Mzee Magoma,
Naam, niko hewani ndugu yangu, nakusikia.
salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema?
Kwema bana, chungu ngapi leo mzee wetu?
Maanake mimi nikihesabu naona kama vile kinakuwa kiendi, lakini nikikaa nikistukia tu kinakwenda mpaka kinafikia 10 na kumbe 10.
Ndiyo.
Naona kama tuko katika milango milango karibia 5 6 hivi, sio mbaya.
Ala. Mzee Magoma bana, sisi tumekupigia hapa tuungane na wewe kwa sababu tunafahamu wewe ni mtu mzima, ni mzee, utu uzima dawa, na vile vile ni mwanachama wa Yanga. Hivi toka mwaka gani wewe ni mwanachama wa Yanga?
Toka 93.
Wewe ni mwanachama wa Yanga toka 93.
Na tatu.
Okay. 93 mpaka hii leo ni miaka mingi sana. Wewe ni mwanachama halali wa hiyo klabu, sio?
Miaka mingi sana sana sana. Na kadi kama 5 hivi za kubadilishwa badilishwa.
Sawa. Kila klabu ikibadilisha kadi, ikitoa kadi mpya wewe unayo.
Mimi kadi nayo, mimi nayo kasoro hii tu ya ndugu yangu.
Sasa hii kwa nini hauna? Hii kwa nini hauna?
Haikuendana na utaratibu wa kikatiba, kwa hiyo nikaona siwezi kuichukua na naitaka kuipinga. Kwa hiyo kama ninapokwenda mahakamani nisipinge kitu wakati na mimi mwenyewe nimo humo ndani, hapana. Kwamba mimi acha nikae nje niichukue hiyo kadi yenu, afu napata utaratibu wa kikatiba unasemaje? Ndio hilo tu.
Kwa hiyo wewe ndo umezikataa kadi za Yanga mpya na sio Yanga imekukataa wewe. Wewe ndo umezikataa.
Yanga hawana uwezo wa kunikataa mimi, ni wakatae wao. Wamekujaje?
Ila Yanga ni kubwa, Yanga ni kubwa kuliko wewe Magoma.
Sio mimi. Na mimi ni mkubwa wake. Kuna mpaka unanipigia simu si ushaona ni mkubwa?
Kwa wanachama na ukongwe toka umeishabikia klabu hiyo, wewe ni mkongwe toka 93,
Na nimecheza sio kwamba
lakini Yanga toka 35 shekhe.
kwa ukubwa huo Yanga ni kubwa kuliko hata mimi.
Sasa mzee Magoma bana, hili ambalo linaendelea sasa hivi bila shaka unalifuatilia, unalijua kuhusu vijana wako hawa ambao wanaisemea klabu yako ya Yanga pamoja na aliyekuwa pia afisa habari wa klabu yako ya Yanga, kwa maana ya kwamba kina Ally Kamwe pamoja na Haji Manara. Baada ya Yanga kuibua hoja ambazo zilionekana kama kidogo hazijawapendeza pengine labda walio madarakani kwa sasa, kwamba Yanga inafanya sajili sana, kwa nini isifanye tu sajili ambazo pengine zina mantiki na tija kuliko kubadilisha badilisha wachezaji kila msimu, lakini pia Yanga kuishia hatua ya makundi kila msimu, lakini pia hata kubadilisha badilisha makocha pia inaonekana kama hili nao lilikuwa linamkwaza Haji Manara. Ameongea kama shabiki, baadaye inaonekana kama unaongea kama nani wewe, kwanza sio mwenzetu pengine. We hili unalisemeje kwa haya yanayoendelea kuhusu pande hizi mbili za klabu, hasa wasemaji hawa pamoja na Manara kama mwanachama wa Yanga? Kwanza wewe unaamini Manara ni mwanachama wa Yanga ama wewe mtazamo wako ni nini? Na kama ni mwanachama, kwa nini anafanyiwa hivyo? Unapendezewa ama upendezewi Magoma?
Labda nizungumze kwa ueledi wangu mimi ni kwamba nimekuambia kwamba mimi sikuchukua kadi kwa sababu nilikuwa na uhakika kwamba hii katiba haiko sawa sawa.
Karibu. Ndio.
Sawa bwana? Kwa hiyo Manara amechukua kadi na haliwakuta ndio hao na ndio wanaitwa wanachama.
Ndio.
Kwa hiyo kumkana Manara, huwezi kumkana ikiwa Manara ni mkane mimi, sio wao. Wao hawezi kumkana kwa sababu Manara ni mkane mimi, sio wamkane wao.
Manara? Wewe Magoma ndo mkane Manara, ila sio Yanga wamkane Manara.
Sio Yanga wamkane Manara au viongozi hao wamkane Manara, kwa sababu wao wametoa kadi, wao wenyewe wana kadi hizo, alafu Manara kachukua kadi hizo hizo. Unamkana vipi Manara?
Kwa hiyo Manara ni mwanachama halisi kabisa, hapaswi kusalitiwa.
Ni mwanachama, ni mwanachama, mwanachama na ana haki ya kuzungumza alichokizungumza.
Iko sawa sawa. Mimi hata mimi mwenyewe hivi nikiangalia kisoka kilivyo kisoka. Unaona bwana, ukiacha kutumia tumbo, chewa kisokwa iko sawa sawa. Huwezi wewe kila siku unasajili wachezaji wabovu unatoa mkopo, unasajili wabovu unatoa mkopo, unasajili wabovu unatoa mkopo. Badala ya kuchukua rundo la wachezaji 10, Yanga alikuwa na mahitaji ya wachezaji 4 tu au 5.
Ndio.
Vunja benki katika wachezaji wao 9 waliowachukua, vunja benki, katafute vyuma vya ukweli vinavyojulikana katika Afrika au vinavyojulikana katika dunia.
Sio
Uwezo huo Yanga wanao. Wana uwezo kwenda Brazil, wana uwezo kwenda wale Mamelodi Sundowns, wanakwenda wapi huko, wamekwenda kumchukua mbele namba 6 na wapi huko nchi za nini za nusu Asia nusu wanakwenda kule, kuna wachezaji wazuri.
ila ndio.
Kwa nini unashindwa kule kwenda kuchukua chuma kweli kweli?
Sasa umesema uwezo wanao na hawafanyi hivyo, shida nini sasa?
Unakwenda kuchukua chuma cha majaribio. Ulaji, ukilitimba wa ulaji, yani kuna ulaji, upigaji wa hali ya juu haswa katika swala la usajili wa wachezaji. Unaona bwana, kuna siri ambayo imejificha katika siri ya wachezaji. Unapokwenda kusajili, yani mtu anakuonyesha kidole yule pale mchezaji mzuri, wewe unakwenda kumchukua bila hata kumuona. Sawa bwana, lakini ukitizama hela yake, kiwango chake anachotaka ni kidogo. Unaona bwana, wewe unakwenda kumpandisha dau wewe kile cha juu uchukue wewe. Ndivyo sajili za Yanga na Simba zinavyokwenda kila siku. Kwa hiyo Yanga usajili wa mwisho kabisa waliofanya uliokuwa umetulia ni huu ambao na sisi tumeingilia kati kusaidia.
Lakini ndio. Upi?
Akina Aziz Ki, huu akina Aziz Ki, akina Diarra, akina Aucho, tena bwana, nani mwingine, mtoto namba 2, nani huyu Yao Kouassi, nani Zazu huyu namba
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua, ndio usajili wa mwisho Yanga waliofanya, na ndio huo uliotengeneza timu, na huo ndio ulikuwa muhimili wa timu. Wachezaji 6 tu.
Ambao mmeuingilia nyinyi sasa kwa mujibu wako.
Tumeingilia sisi. Unaona bwana?
Kwani sasa hivi wanachokifanya wewe ukielewi? Mbona wamekuja kina Depo?